Asante. Kwa majina naitwa Julius Emmanuel Ayo, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia ni mwananchi wa kitongoji cha Nkoasakiti ambacho muda huu tunasherehekea ushindi, lakini pia nimeungana mahali hapa na wananchi wa kitongoji cha Kirima, kijiji cha Nshupu, kata ya Nkoaranga, lakini na baadhi pia ya wananchi wachache wanaotokea kijiji cha Nkoaranga, kitongoji cha Terembo, ambavyo ni miongoni mwa vitongoji vitatu tulivyoshinda kwa kishindo. Labda nielezee kidogo zoezi la uchaguzi kwa siku ya leo. Uchaguzi umekuwa wa huru na wa haki. Hakukuwa na purukushani nyingi, hasa eneo la kijiji chetu cha Njani. Zoezi limeenda vizuri. Changamoto iliyokuwepo ni kuwahi tu kwa vihapo kulingana na jiografia ya kata yetu, vituo viko mbalimbali. Lakini yote kwa yote, tushukuru tu kwamba mpaka jioni hii amani imeendelea kutawala kutokana na mchakato kuwa umeandaliwa vizuri kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Kwanza, jambo la kwanza ambalo nilikuwa na shauri hasa wananchi, uchaguzi wote unapotangazwa ni mchakato. Uchaguzi leo hii umeisha, mwakani tuna uchaguzi mwingine mkubwa. Mimi ninachowashauri wananchi wajiandae kuanzia sasa kwamba kuna uchaguzi unaokuja, kwa maana uchaguzi wa bunge, madiwani na rais. Daftari litakapokuja kwa ajili ya maboresho, wawe na utayari wa kujitokeza kwa wingi. Yaani bora usipige kura lakini ujiandikishe, kwa sababu una uhakika hata serikali inapokuja kuandaa taratibu zake za takwimu za watu, na wewe utakuwa umehesabiwa ndani ya zile takwimu. Lakini ukashindwa kutumia haki yako ya msingi kwenda kujiandikisha, hata haki ya kwenda kupiga kura utakuwa nayo.